Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Unajua watu wanasubiria kwamba Mwakinyo pengine kitokee chochote kule, kitu ambacho kwa Mtanzania sawa, Mtanzania kwa kweli ambaye anapenda watu wake. Mimi binafsi namwombea Mwakinyo ashinde ile pambano. Akishinda pambano, unajua akifanikiwa Mwakinyo kuna faida kubwa kwa Watanzania kuliko akishinda Michel Soro, kwa sababu Michel Soro akishinda si anaenda kufaidika na watu wake kule, si ndio? Kwa Mwakinyo kuna Mtanga au mtu mwingine atakuja kunufaika na Mwakinyo. Mimi binafsi namwombea Mwakinyo afanikiwe, lakini endapo kama ikitokea ile pambano likatokea tofauti, kwanza Mwakinyo ameondoka hapa, hata vyombo vya habari hajaongea navyo, ameweka tension sana, yani kwamba sijui alitaka kukuepesha kitu gani. Hao watu watarudi tena. Kuna watu ambao pengine walimtafuta, pengine walikataa, vyote hivyo vinaweza katokea. Lakini wale maadui au watu ambao ni wapinzani wake watapata sehemu ya kumnanga kwamba anguko lake liko wapi. Liam Smith, unakumbuka ile pambano lilileta maneno mengi. Kwa hiyo likija na hili pia likiongozana itaongeza kitu kingine cha kumshusha.
Lakini alichokifanya Mwakinyo ni kama amesimama katikati alafu anawatizama anasema, mnataka nifanye nini sasa? Kwa sababu Mwakinyo huyu ambaye amekuwa akicheza fights zake na kuzungumza maneno mengi sana, watu wamekuwa wakimkosoa. Lakini ni Mwakinyo huyu huyu ambaye safari hii ameamua embu niache maneno yakae pembeni, embu nicheze fight. You see?
Na ndivyo ambavyo unatakiwa kuwa professional, utakiwa kuchamba umbea.
No, no, no. Lakini lakini
Unaje umbea?
Ngumi tunafahamu.
tunahitaji mapambano ya mke. Yaani since akina mabondia wa muda mrefu yuko kina Mohamed Ali walikuwa wanazungumza fights zao.
Lazima ya mke.
Sawa. Yaani kwa nini leo hii Hassan Mwakinyo hiyo ya ajabu?
Asizungumze.
Akina Mike Tyson walikuwa wanazungumza maneno yao. Yaani wewe bondia unakwenda vipi bila kuongea?
Unachamba umbea mpaka mtu maisha yake ya kawaida.
Na ngoja nikwambie. Moja kati ya watu ambao wameleta value ya mabondia, yani ya ngumi Tanzania, tasnia mpaka dakika hii.
Exactly.
Sasa hivi nikwambie watu ambao wako online sasa hivi, issue ya Mwakinyo kiposti inafuatiliwa sana kuliko na bondia wengine. Ni nini? Ni kutokana na jinsi ambavyo anatengeneza maneno yake, jinsi ambavyo anajaribu kuzungumza na adhira yake.
Kwanza hiyo ya kwako.
Sasa kuhusiana na brand ya Mwakinyo, Mwakinyo ameshakuwa brand.
Hamna hoja.
Lakini yeye mwenyewe ile brand kuna sehemu mwenyewe anaifanya isiwe imara zaidi.
Urigini.
Kwa sababu Mwakinyo ukiangalia hata management yake haiko strong hata kumpa mipango ya ukubwa wake aliyokuwa nao.
Hiyo.
Si umeelewa? Yaani Mwakinyo kwenye boxing sasa hivi ndio kioo cha boxing. Kwa sababu hata sasa hivi kutolea mfano wa boxing mkubwa Tanzania ambaye anafanya vizuri ni nani?
Anatajwa yeye.
Hapo ndio nataka kuzungumza, rekodi zake inaonekana mapambano matatu ndio kapigwa, si ndio? Na mapambano matatu tunayozungumzia, mapambano mengi amepigana nje ndio ameshinda, likiwepo hilo la Eggington. Umeelewa? La Sam Eggington ndio lilimpa maarufu, lakini bado anaendelea kupambana mapambano mengi ambayo kashinda. Kwa hiyo kuitengeneza brandi Mwakinyo, management yake, yani angekuwa ni mtu ambaye yuko juu na makampuni mengi yanamzunguka Mwakinyo, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe inawezekana hajakubaliana navyo kuongozwa, ndo ambavyo vimempelekea hapa.
Bana,
Lakini bondia Mwakinyo ni bonge la
Mwakinyo kaka ana akili sana. Ana akili nyingi. Yaani
akili zinaendana na kuingiza pesa, sisi ya unaingiza pesa kwenye akili hizo.
kinachotokea hicho. Yaani kinachotokea Champions asichotaka ni kwamba haiwezekani mimi nipambane alafu mwingine, yani jasho nalopambana mimi alafu mwingine ndo anufaike nalo.
Ndio dunia inavyotaka.
Mimi nakubaliana na Champions.
Sasa
Yaani haiwezekani mtu mwingine mpiga maneno tu anufaike wakati naye pambana na mwingine. Bwana kwenye screen kubwa.
Sasa unakulaje peke yako? Yaani kwenye maisha lazima ngazi, maisha ni ngazi by the way.
hakuna dunia ya hivyo hiyo. Champes.
Kwenye screen kubwa anaonekana Champions.
Yaani sisi ili ufanikiwe kuna ngazi, yani kuna ngazi lazima mshikamane, muondoke kwa pamoja.
Labda mwingine apende
Kwenye screen
Hawapendi gani yani ya maisha yepi hayo ambayo wewe ni nani?
maisha yake, yani
Yaani hata binadamu tu mwenyewe kuna kila kitu anafanya.
si kama mtu kashajiwekea mipaka yake.
Lakini sisi niwape taarifa nyingine
Mwingine
Wewe ni mtu ambaye wewe ni wewe tu unajikumbatia, huwezi kutoboa.
ambayo wengi hawaijui, sawa? Hivi unajua Mwakinyo hajasafiri na kocha wake. Ameenda bila kocha.
Ndio yale yale tulikuwa tunazungumza hapa.
Yeah. Kwa hiyo pia hata kama ikitokea chochote tutaanza kuhoji kwa nini kocha hakwenda. Ingawa tumezungumza na kocha, anaweza akazungumza kitokea akishinda.
Na akishinda.
Bwana, ngoja nikwambie. Wanasema yatima ni mtoto wa nyumbani kwao. Lakini mshindi yoyote au shujaa ni mtoto wa jamii. Akishinda hata wale ambao wamejiandaa kumponda, akishinda watakuja hapa. Huyu ndio bondia sasa.
Sasa kumponda za uchambuzi, yani vitu zinaonekana migano.
Huyu ndio mtu sasa.
Ngumi zinaonekana ukashinda kweli, huyu kamkumbe.
Ndio maana nasema uwe black and white. Kama ni kukosea kosea.
Mwakinyo hawezi kuwa kamkumbe mkumbe.
Kuna pambano moja nimechelewa kulala mimi mpaka nikasema siwezi tena kunaniliu hivi.
Kwenye screen kubwa anaonekana kwenye screen kubwa anaonekana bondia Hassan Mwakinyo.
Sekunde tu mtu chai kuna mambo gani?
Kwenye screen kubwa kabisa hapa studio anaonekana Hassan Mwakinyo.
Studio Champions.
Kwa hiyo kama unatutizama sasa hivi kwenye channel ya YouTube, Hassan Mwakinyo na amejikata vipande vipande kweli kweli. Kama mtu mwingine roho inamuuma hawezi akatizama. Yaani moyo unamuuma mpaka hawezi
Screen bora kabisa inamuonesha Champez.
Wewe unaona hapa tunamtizama Champions wangapi?
Sasa TV kwa mgongoni mwangu. Bondia muoga.
Mimi nakwambia ili pambano Champions akishinda.
Yawezekana ikawa mfanyabiashara mkubwa.
Soro sawa. Huyo ni bondia kutoka Ufaransa. Of course amezaliwa ana asili ya Ivory Coast, lakini ni Mfaransa.
Ivory Coast.
Manake kila kitu ambacho kinamhusu yeye ni cha Kifaransa. Na huko Ufaransa ni namba 1. Sawa, Ufaransa kwenye uzito wao ni namba 1. Duniani ni wa 11. Ukimtazama Mwakinyo duniani ni wa 35. Kwenye uzito wake Tanzania ni namba 1.
Moja.
Ukiangalia sasa uzito wake wa hilo pambano kwa Mwakinyo, huyo Soro ana nyota 4.
Yeah.
Mwakinyo na 3.5. Ukiangalia uzito wa kukutana kati ya watu wawili ndio utajua kwamba kinachokwenda kutokea ni kitu gani. Mwakinyo akishinda hilo pambano, kuna uwezekano mkubwa wa kupata pambano kubwa zaidi ya Soro hapo baadaye, na value yake itakuwa kubwa.
Yeah.
Na Soro pia ana faida naye endapo akishinda, kwa sababu pia Mwakinyo anamsogelea kwenye hizo nyota, pia kuna faida kubwa.
Yeah.
Lakini kwenye pambano pia licha kwamba tunamzungumzia Mwakinyo tu ni kwamba yuko kule, lakini kuna mabondia watatu ambao wapo kule ambao ni kutoka Tanzania.
Yeah.
Kuna bondia Abdu Baya ambaye anacheza, lakini pia kuna bondia Amili Matumla pia anacheza kwenye hilo pambano moja. Kwa ukiachana na Mwakinyo pia kuna Watanzania wengine. Nasema Mwakinyo ndo amebeba jina lenyewe la pambano kati ya Michel Soro. Kwa hiyo ni pambano gumu sana ambalo ni gumu sana kwa Mwakinyo. Kama Amili Matumla pia anacheza kwenye hilo pambano moja. Kwa ukiachana na Mwakinyo pia kuna Watanzania wengine. Nasema Mwakinyo ndo amebeba jina lenyewe la pambano kati ya Michel Soro. Kwa hiyo ni pambano gumu sana ambalo ni gumu sana kwa Mwakinyo.
Kama unakumbuka vizuri kwenye record, Mwakinyo fight yake ya mwisho ndo alishinda ile dhidi ya Stanley Eribo kutoka nchini Nigeria.
Yeah.
Lakini unajua hiyo ni tofauti kabisa. Yaani ile fight ambayo alicheza na Eribo ni tofauti kabisa na hii fight ambayo anakwenda kucheza na huyu bwana Soro. Lakini dunia nadhani ilishtuka sana wakati ule Hassan Mwakinyo anashinda lile pambano ambalo lilipigwa katika nchi ya Uingereza. Ilikuwa ni mwaka 2018 dhidi ya bondia Sam Eggington.
Yeah.
Eggington, yeah.
Sasa baada ya pale kulikuwa na sarakasi nyingi sana zilikuja huko mbele, si ndivyo? Kwa hiyo hii ni fight nyingine ambayo inaweza kumrudisha Hassan Mwakinyo juu, lakini pia inaweza kumdogosha.
Yes.
Kwa sababu Watanzania sisi wote tunaonyeshiana sana vidole. Ukifanikiwa of course tutapiga makofi, lakini kama ukifeli utaona kila I say.
Ukitunguliwa
Na ni fight ambayo Hassan kama akishinda pale airport atapokelewa kwa
Yeah.
Kwa shangwe.
shangwe kubwa sana.
Kwa sababu pia aliondoka kimya.
Inawezekana. Inawezekana. Yani hilo sio jambo la ajabu kabisa.
Yeah.
Kwenye football huku timu ikiwa na ubingwa huwa inafanyika nini ile wanaita?
Parade.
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 Sasa tusishangae tukashuhudia.
Hadi parade la ngumi.
Inawezekana.
Mbona
Unajua, umesikia?
Inawezekana.
usishangae Ibrahim Class alivyoshinda ubingwa wa
Yeah.
Watu walifanya parade.
WBO alifanya parade.
Walifanya parade.
Sasa Mwakinyo amekuja na mkanda Bongo.
Tena alikuja kupokelewa tena na mabondia wenzie, mashabiki.
Yeah. Unajua sisi kuna kitu umekizungumza hapo, ni kitu ambacho unawezekana watu wengine wasikione.
Nzuri. Yeah.
Lakini kiukweli kabisa ili pambano kwa Mwakinyo liko kwenye mtego mkubwa sana. Mtego kwanza wa mafanikio Mwakinyo. Mwakinyo akienda kufanikiwa pambano hilo akichukua ubingwa, yani atapanda viwango vya juu, wanafiki watajificha. Wanafiki wataanza kumpongeza, wengine hawatapongeza kabisa, lakini wengi ambao hata ambao walikuwa hawaoni kushinda kwake watampongeza.
Utamzungumzia
Kwani Amoma hakuna mtu mwingine ambaye alienda ambaye hajawahi kuwa bondia, hajawahi kuwa kocha na ameenda na akaunga kwenye msafara? Hakuna mtu kama huyo.
Hakuna, ujue kwa sababu waliokwenda kule ni wengi. Unajua kule kuna maboksa wengi wanacheza kutoka Tanzania.
Sawa, yote katika yote, bondia ni mkubwa sana. Michel Soro ni bondia mkubwa sana. Hebu nipe picha yako kama Mwakinyo akishinda, unafikiri mapokezi na namna ambavyo mambo yanaenda itakuwaje kwa upande wa Mwakinyo, na anaweza value yake kaongezeka mpaka kiwango gani?
Nadhani sisi tumeona katika maandalizi, tumejiandaa wenyewe, tumejiandaa vizuri, na kila kitu tumefanya vizuri. Tuna uhakika Mungu atajalia kheri, kwa sababu siku zote Mungu sio Athumani au Mungu sio Shaibu kusema kwamba anataka mtu fulani ashinde. Mungu anampa mtu yoyote ambaye amekuja katika uso wa dunia akamleta yeye kwa rehema yake. Hayo naamini atafanya vizuri na mapokezi yake yatakuwa mazuri kwa timu yetu. Kama kutakuwa kuna organization nyingine au watu wengine watatamani kwamba bwana twende tukampokee, tutawakaribisha, kwa sababu mwisho wa siku ushindi ni wa Watanzania wote na watu wote. Lakini pia lengo ni kuiweka Tanzania juu kabisa katika ramani ya ngumi duniani ili itambulike. Ndio maana hata baadhi ya watu waliokuwa wanahojiwa kuhusu ile fight, watu wanaomjua Hassan Mwakinyo walikuwa wanasema kabisa Mwakinyo anaenda kujichallenge game, aendi tucheza tu kimaandazi maandazi. So ilikuwa hivyo. Tuombe Mungu ajalie heri zake na rehema zake, tutashinda. Na mapokezi kama timu tunajua sisi tutayafanyaje, lakini kama kutakuwa kuna additional basi
Sawa, kwa nini sasa Moma ujenda na bondia wako Mwakinyo wakati pambano ni kubwa sana na inahitajika kocha uwepo hapo?
wapo walioenda watamsaidia tu kuweka jambo vizuri, kwa sababu mambo tuliyojifunza yote yanatosha yeye kuyafanyia kazi na kuibuka mshindi. Ni majukumu tu ya kikazi yalikuwa yamebana kutokana na ratiba kidogo zimeingiliana, basi ikawa iko hivyo tu. Lakini siri kwamba kuna hata ukiingia kwenye mitandao hapo ya network ya ndege utaona tiketi yangu ipo, lakini pia ukiangalia upande wa visa, upande wa huko alipokwenda utaona pia ipo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kiko sawa tu, majukumu ya kabana tu ya kikazi. Siri mpaka leo bado niko huku Geita, nimekuja kikazi kidogo.
Lakini kuna watu wanazungumza, nasema kuna mvurugano ulitokea kati ya wako na Mwakinyo, mkaona bwana wewe huwezi kwenda tena kwenye mazingira hayo, kwa sababu hata pambano lililopita la Liam Smith pia au kwenda kwa wanahisi bado kuna changamoto ambayo haijakaa sawa kwa upande wa Mwakinyo na wewe.
Sasa inakuwaje tunakuwa tofauti tokea kwamba la Smith lipite alafu tuonekane kuna mvurugano?
Taarifa ni nyingi sana, nasema hata pesa ambayo Mwakinyo analipwa hajui, yani hujui hata analipwa shilingi ngapi. Kwa hiyo ulikuwa unaenda tu hujui hata wewe haki yako unapateje kama kocha.
Najua mimi analipa kiasi gani na hata sijakwenda, lakini nitakuonesha ile nitakazozipata kutoka kwa Mwakinyo kama alifanya kazi. Kwa hiyo usisikilize maneno ya watu. Unajua watu maneno mengi, kuna watu wanatuongelea tu vitu ambavyo havieleweki. Unajua kuna watu kabisa wana fake mpaka akaunti hivi, sisi ya kuonesha, nitakutumia utaziona hapo. Watu wana fake, yani kuna watu wanatengeneza mpaka line, alafu kwenye line wanazibandika majina ya Amos Martin Nkondo wa Moma, ndio wanazitumia kwenye mitandao, wanawatumia watu message kwamba nilisema mimi mtu fulani hana shukrani, tumeona mpaka leo kaniacha sijui nini. Yaani kuna akaunti fake nyingi zinatumika kwa ajili ya kutengeneza content, na kuna namba kama mbili tatu zote zinazunguka kwenye magrupu, yaani zinajidai zenyewe ndio Amoma. Kwa hiyo zimechukua mpaka picha zangu zimebandika katika zile namba zao. Namba ya kwanza ni ya Airtel ni 0782 ina 84 31 90, lakini majina ukiangalia iliyosajiliwa inaitwa James Zangu, lakini kabandika profile za Amoma, picha za Amoma, kila kitu cha Amoma, alafu anazunguka kutangaza habari kwamba yani mimi nalalamika kwa watu kwamba sijui bwana sijaenda, sijui hapa nikafanya nini, sijui nini. Alafu kuna nyingine tena ya pili ya Vodacom nayo inaenda natangaza habari hizo hizo. Kwa hiyo hayo ni maneno tu bwana Lugano. Amoma ndio mimi na nipo na still nitaendelea kuwepo. Hatujawahi sisi kwenda tofauti na Hasani kwa sababu kwanza hatujawahi kugombania hela, kwa sababu Hasani anazo hela za kutosha. Of course Amoma anazo hela za kutosha. Sisi hamna mtu anayemuombaga hela mwenzake, ila huwa tunasaidiana kwamba bwana Mwakinyo nisaidie kiasi fulani, ananisaidia, labda ikakama wapi namsaidia. Kwa hiyo hatujawahi kwanza kuwa na njaa ya hela mpaka tukagombanie hela au tukaulizane unalipa bei gani au unafanya nini. Sisi hatujawahi kwetu, sisi tunaishi kilasa.
Huoni kama kwa kipindi hiki watu wana haki ya kuzungumza, kwa sababu waitegemea kwamba lazima awepo kocha awepo na bondia, kwa sababu wewe ndio unaojua ubora wa Mwakinyo na udhaifu wake pengine anapokuwa kwenye ring?
Hata niwaambie tu watu kwamba sisi ile mechi tushacheza toka huko nyumbani.
Kwa hiyo kesho tunaenda kukamilisha tu, ndio maana hata kuna baadhi ya watu tunawaambia kabisa hadi raundi gani kwamba tunaenda kumpiga yule bwana. Kwa hiyo bwana ni kweli ni bondia mzuri, mzoefu, ana uzoefu mwingi kuliko Hassan Mwakinyo, lakini kesho mapinduzi yanaenda kutokea na yule bwana anaenda kupigwa mapema tu, raundi za mapema, na mtaona Hassan anarudi na mkanda hapa. Kwa hiyo mechi siku zote huwa inachezwa gym, inachezwa kwenye mazoezi. Ndio maana kuna practice pale, kuna sparring, kuna nini, kuna kumuelekeza mtu anafanya nini, kuna nini. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Lakini pia ukizungumzia kwamba kwenda huku kutokwenda na tiketi za ndege hapa nilipo ninazo, ukitaka nikutumie nitakuonesha, ukitaka mavisa nitakuonesha. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, na mimi nilikuwa tayari safarini kwa ajili ya kwenda. Kilichotokea kwamba tiketi tulikuwa tunajua zinaingia siku ya Ijumaa, tuondoke Alhamisi kuelekea huko, yaani ziingie nyuma hapa siku ya Alhamisi ili tuondoke Ijumaa usiku, lakini zile tiketi zikachelewa kuingia. Sasa mimi sasa hivi ni mwajiriwa, nafanya kazi, kwa hiyo sasa ikawa tunajua tiketi zinaingia siku fulani, kwa hiyo mimi nikawa sipo, niko mkoani nikadelay. Kwa hiyo wenzangu tiketi zilipoingia zikawa zimewahi za Jumamosi usiku. Kwa hiyo nikamwambia hapa haina jinsi mwanangu, nenda ukabodi, nenda, lakini utamaduni wetu sisi ni ule ule. Ndio maana hata ukiangalia picha za Kichina unakuta yule mwalimu aliyomfundisha Sterling alishakufa kwa adui muda mrefu, lakini Sterling anatumia yale mafunzo kwenda. Kwa hiyo mimi bado Hassan Mwakinyo atatumia yale mafunzo na uhakika atashinda mechi yake vizuri. Sina Watanzania mtarudi tena kuniuliza ulijuaje kama atashinda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Sasa kuna watu wanahangaika kweli kupiga unafiki mitandaoni nini, wanatengeneza malojiki ambayo hayana kichwa wala miguu, lakini tumezoea kwa sababu tunajua sisi masuperstar kuna watu kwa kutaja sisi wanakuwa hawaendi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Yani iko hivyo, lakini hakuna tofauti tu bado. Mimi na Hassan tuko pamoja, tunaishi pamoja. Naweza nikasema mimi na yule damu zetu zimeendana kwa sababu hatujawahi kugombana.
Kwa hiyo raundi ya ngapi atadondoka mpinzani Mwakinyo?
Siwezi nikakwambia raundi ya ngapi, ila ni raundi za mwanzoni mwanzoni. Tukahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ya tano tano, ya sita, na tutakuwa tumetamatisha mechi kwa ramani tuliyoichora.
Kwa hiyo Michel Soro manake ambaye ni bondia namba 1 pale Ufaransa na bondia na namba 11 duniani anaweza kudondoshwa na bondia mwenye nafasi ya 35 duniani na nafasi ya kwanza Tanzania.
Kwani Sam Eggington wakati anacheza na Hassan Mwakinyo, Hassan Mwakinyo alikuwa nafasi ya ngapi? Sam Eggington alikuwa nafasi ya ngapi? Unakumbuka?
Sam Eggington alikuwa yuko juu sana.
Sam Mwakinyo alikuwaje?
Ndo kwanza hata Tanzania penyewe alikuwa afahamiki.
Lakini alimfanyaje?
Alimpasua vizuri tu.
Na unamjua bingwa wa kucheza mechi za nje nje ya nchi ni nani hapa anayeongoza kwa kufanya vizuri?
Hapa nadhani ni Ubaya, Abdu Ubaya
Ndio anaongoza kwa kufanya nje. Yeye kafanya mara ngapi?
Nadhani hajawahi kupigwa huko nje na Pius Mpenda. Pengine wewe unikumbushe kama rekodi ziko tofauti kidogo hapa.
Nani Ubaya alienda Urusi majuzi kati fulani?
Kuna mwisho alitoka sare, lakini nyingine huko aliwapasua pasua sana watu huko.
Mechi ngapi? Ndio maana nakuuliza. Mechi ngapi?
Sasa kama wewe una data zote ungetusaidia, sababu kuna watu wanakusikiliza pia ili waweze kuelewa zaidi.
Yaani ndio maana mimi nimekuuliza swali. Mimi siko hapa kumzungumzia nani, namzungumzia mwanangu na mudu. Kwa hiyo nikianza kumzungumzia mtu najua baadaye itakuwa maana kwa nini alisema hivi? Mimi sasa hivyo vitu wakati sipendi.
Ndio.
Ndio maana nikakuuliza wewe, kashinda mara ngapi unayemtaja, kashinda mkanda gani?
Sina kumbukumbu zote, lakini naamini michezo mingi sana aliyocheza nje mingi alishinda.
Nani?
Abdu Baya na Pius Mpenda.
Ni ngapi sasa amecheza labda ambayo unaikumbuka?
Pius Mpenda nakumbuka hajawahi kupigwa akicheza nje. Ya, kwa mikanda sikumbuki na Baya pia sikumbuki zaidi, lakini nakumbuka hicho. Lakini kwa upande wa Mwakinyo nakumbuka Liam Smith ndo ambaye alichafua rekodi yake.
Na alicheza mangapi nje? Kwa kumbukumbu zako sasa. Yeye Mwakinyo katika mapambano nje mangapi?
Mapambano. Mwakinyo na mapambano mengi ya nje kuliko ya Tanzania. Tanzania nakumbuka pambano moja kubwa ambalo alicheza ambalo alipigwa lilikuwa dhidi ya nani anaitwa bondia ambaye alichezaga na Mandonga yule.
Alicheza nani Mwakinyo akapigwa?
Yes.
Sasa ilikuwa mechi yake ya pili, alikuwa hajui hata kama atacheza ngumi, ndo alikuwa anaanza.
Ya za mwanzoni kabisa.
Ile ilikuwa mechi yake ya pili, yani alikuwa ngumi zenyewe ndo anajaribu jaribu, hata hajajua kama nitakuja kucheza ngumi ndio bingwa. Kwa hiyo lakini kama unakumbuka ile mechi ilikuja wakarudiana, akapigwa naye, alipigwa naye KO mbaya huyo unayemtaja, unakumbuka?
Nakumbuka ilichezwa Tanga hiyo.
Kwa hiyo alikuwa hata hajui kama mimi nitacheza ngumi nitakuja kuwa champion. Kwa hiyo ni mechi za mwanzo mwanzo, ni kama mtoto mdogo yani. Kwamba sasa hivi anasoma chuo kikuu, leo hii utamwambia kitu viko vidudu ulikuwa unalilia vitumbua vya watu, kwani atakubali?
Hawezi. Kidogo unapotea kwenye mic kidogo hapo.
Hapo unaposikia.
Wewe ulikuwa unapotea kidogo kwenye simu kwa sauti yako kidogo. Sawa. Kwa hiyo kwa ujumla sasa maandalizi ya kuelekea katika mchezo, najua mtakuwa mnazungumza mara nyingi zaidi kuelekea katika mchezo huo. Anasemaje Mwakinyo yenyewe, anasemaje?
Unajua boxer anapokuwa yupo kwenye mchezo hasa ambao uko serious kama huu, huwaga hana maneno mengi.
Si unatembea, si uko sehemu gani? Unaona sauti yako haijasikika kabisa hapo.
Hapa niko juu hapa kuna sehemu nafunga funga baadhi ya vitu hapa, maana umenipigia niko kazini.
Okay, hapo sasa nakusikia.
Nasema hivi. Unajua boxer anavyokuwa kwenye hali hii, anakwenda kucheza mchezo mkubwa kama huo, inakuwa yani hawezi kufanya mambo mengi mengi au kuongea sana au kufanyaje, anakuwa yuko serious, anasubiri siku yake akahitimishe, na akimaliza mechi yake nadhani kama maongezi au baadhi ya vitu ndio ataanza kuvizungumza. Kwa hiyo si kwamba yupo vizuri, hali yake ni nzuri, na bado tuna morali ya kushinda mechi na tuna uhakika mechi itashinda.
Mmefikiria pengine asipofanya vizuri, manake asiposhinda, unafikiri mambo yatakuwaje huku jinsi mambo yanavyoenda? Hata kwa haya mambo yanazungumzwa sasa hivi, kocha hajaenda, Mwakinyo hivi, Mwakinyo vile, itakuwaje kwa upande wako unavyoona?
Kule kuna kocha Mfilipino anaitwa Liki, tunamfahamu?
Kocha?
Mfilipino anaitwa Liki, unamfahamu?
Ndio. Ndio.
Yupo kule amekwenda.
Anamfundisha Ubaya.
Kuna kocha kule anaitwa Mwansasu Edgar,
Ndio.
yupo kule amekwenda. Kuna kocha kule katoka Tanga anaitwa Saidi, yupo kule amekwenda. Ina maana pale nilichelewa mimi tu ile flight kwa sababu ratiba ziliingiliana, tiketi ziliwahi kufika na zikawa za haraka, na mimi kutoka mkoani ndo nikawa nimechelewa. Kwa hiyo wengi wamekwenda na na uhakika watafanya vizuri kwa sababu tunawasiliana na kila hatua tunajua inaendaje. Kwa hiyo sisi tutafanya vizuri tu. Kukosekana kwa kocha ilikuwa sio mbaya sana, lakini kwa sababu kocha alikuwa naye mazoezini muda wote, kwa hiyo baadhi ya material mengi sisi tulishatoa, kilichobakia hapa ni kwenda kufanya vitendo.
Manake zisikika mpaka taarifa nasema eti waganga wengi wameenda kuliko na huku kocha hajaenda. Sasa nikasema hao waganga wengi ni wepi? Kumbe hao ndo ambao wameenda, kumbe ni wataalamu kabisa wa ulingo, wanasema kwamba ni waganga wengi kuliko makocha.
Hamna, tunajua Mwakinyo bwana jinsi anavyojua hapa Tanzania. Yaani kila mtu anamsema vibaya kutoka na mafanikio yake na jina lake jinsi lilivyoenda. Unajua katika kuwa superstar inatakiwa uvumilie mengi. Kwa hiyo kusemwa vibaya na kwa ni sehemu pia ya wewe jina lako kwenda sokoni. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana sometimes sisi watu wana fake ma account na watu wanawatengenezea kabisa. Wana fake ma account, bwana utazungumza hivi, utazungumza hivi, wanafanyaje, utafanya hivi, utafanya hivi. Kwa hiyo kuna taarifa nyingine sasa zitakuwa zinatolewa, mtakuwa mnajua ni ya Moma anatoa au nani kwa niaba ya nani, lakini kumbe sio. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida. Hakuna mganga aliyokwenda kule. Watu wote waliokwenda ni watu wana akili zao na ni watu ambao wanajua boxing ni nini na wanajua wanaenda kufanya nini. Sasa ukimzungumzia Mwansasu ni kocha, lakini pia ni promoter, ni agent wa Mbeya. Sasa utasemaje kwamba yule ni mganga? Huo uganga alijifunzia wapi? Maana mganga ni yule mpiga tunguli anafanya mambo yake. Utamzungumzia
Kwani ya Moma hakuna mtu mwingine ambaye alienda ambaye hajawahi kuwa bondia, hajawahi kuwa kocha na ameenda na akaunga kwenye msafara? Hakuna mtu kama huyo.
Hakuna. Ujue kwa sababu waliokwenda kule ni wengi. Unajua kule kuna maboksa wengi wanacheza kutoka Tanzania.
Ndio.
Nadhani unalielewa hilo.
Najua kuna Amiri Matumla pale, kuna Ubaya ambaye kachukua nafasi ya Richard Tanga, najua.
Maana mechi zile zilikuwa za moto ndio kama hivyo, nyingine zikabadilika badilika, nyingine zikawa hivi. Kwa hiyo hakuna mtu aliyoenda kule kwamba yule atashindwa, huyu atafanya nini. Kila mtu ameenda kule atoke na matokeo mazuri. Nadhani Mungu atakuja ataonesha baadaye sasa Nani alitrain, nani hajatrain, tutajua kwa sababu ndio maana referee akimaliza tu kuwagongesha mkono lazima aseme kwamba best boxer win. Kwa hiyo hata tuone, lakini kule hakuna mganga, labda kwa hizo timu nyingine kama wamekwenda na waganga tutajua, lakini ninachoamini mimi ngumi ni kujifunza na kufanya mazoezi mengi kwa nguvu na kufanya dedication nzuri, utashinda pekee hata kama hiyo vipi. Lakini ukisema kwamba mtu kaenda na waganga ili ashinde, basi watu wangekuwa wanasaini mikataba ya watu, alafu wanawaita waganga wanakaa nao ndani, kwa mwisho wanaenda kupigana, tuone wanafanya nini ulingoni. Nadhani box nyingi hapa kuna baadhi ya watu wanaoamini hivyo kwamba mganga anaweza akakusaidia kuvuka miti yako ngumu, kwa maana kitu kinakuwa mbovu ulingoni, kwa sababu inafika kipindi bondia anatakiwa aoneshe uhalisia wake wa uzuri, anashindwa kuonesha kwa sababu amedili sana na waganga kuliko kufanya mazoezi. Boxing ni mazoezi, na ndio maana wenzetu Ulaya wanafanya vizuri kwa sababu wao hawajui hata waganga. Training hard, kutengeneza physical, kutengeneza use, box, speed, physical, kila kitu, watu wanashinda fight zao. So siwezi kuzungumzia sana, sijui labda kweli kuna watu wamesafiri na waganga, lakini kwa upande wa timu yetu sisi hakuna aliyosafiri na mganga.
Sawa, yote katika yote, bondia ni mkubwa sana. Michel Soro ni bondia mkubwa sana. Hebu nipe picha yako kama Mwakinyo akishinda, unafikiri mapokezi na namna ambavyo mambo yanaenda itakuwaje kwa upande wa Mwakinyo, na anaweza value yake kaongezeka mpaka kiwango gani?
Nadhani sisi tumeona katika maandalizi, tumejiandaa wenyewe, tumejiandaa vizuri, na kila kitu tumefanya vizuri. Tuna uhakika Mungu atajalia kheri, kwa sababu siku zote Mungu sio Athumani au Mungu sio Shaibu kusema kwamba anataka mtu fulani ashinde. Mungu anampa mtu yoyote ambaye amekuja katika uso wa dunia akamleta yeye kwa rehema yake. Hayo naamini atafanya vizuri na mapokezi yake yatakuwa mazuri kwa timu yetu. Kama kutakuwa kuna organization nyingine au watu wengine watatamani kwamba bwana, twende tukampokee, tutawakaribisha, kwa sababu mwisho wa siku ushindi ni wa Watanzania wote na watu wote. Lakini pia lengo ni kuiweka Tanzania juu kabisa katika ramani ya ngumi duniani ili itambulike. Ndio maana hata baadhi ya watu waliokuwa wanahojiwa kuhusu ile fight, watu wanaomjua Hassan Mwakinyo walikuwa wanasema kabisa Mwakinyo anaenda kujichallenge game, aendi kucheza tu kimaandazi maandazi. So ilikuwa hivyo. Tuombe Mungu ajalie heri zake na rehema zake, tutashinda. Na mapokezi kama timu tunajua sisi tutayafanyaje, lakini kama kutakuwa kuna additional basi tutajulishana, lakini sasa hivi hatuwezi kuzungumza.
Lakini mfano akishinda yeye Mwakinyo ana nyota tatu na Michel yeye ana nyota nne. Inawezekana akapanda zaidi ya Michel pale kutokana na nyota alizokuwa nazo mpinzani wake.
Kwenye box nadhani calculation iko hivyo. Iko hivyo calculation kwamba yani endapo yeye ana 3.5 akampiga mtu mwenye 4, lazima obviously yeye apande aruke kutoka pale alipokuwa akakae katika nafasi ya yule bingwa aliyekuwepo. Lakini pia kutokana na machi za yule jamaa unaweza ukakuta yes ni wa 11, Mwakinyo yes sijui wangapi. Unaweza kukuta yeye akapelekwa zaidi ya yule kwa sababu amempiga bingwa. Nadhani ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo atapanda, atakuja juu sana kuliko tunavyofikiria, na kila kitu kitabadilika. Basi na hatimaye Mwakinyo atapata mikataba mikubwa. Hiyo Mwakinyo sio bondia wa kufoji kama unalijua hilo.
Kwani kuna mabondia wa kufoji?
Mbona kwa mabondia wa kufoji yaani kapigwa yeye lakini kashinda yeye. Hujawahi kuona?
Ala, sijawahi kusikia hiyo.
Hujawahi kusikia?
Mabondia wa kufoji? Ndo nakusikia wewe. Yaani wapo Tanzania hii.
Tanzania hapa hapa. Au angaliagi ngumi siku hizi umeacha bwana Lugano?
Naangalia tatizo au wakufoji.
Wajui.
Wakufoji sikusikia kusema ukweli. Labda ni mabondia wakubwa au wanachipukia.
Mapambano mengi yakishachezwa alafu kupitia comment za Watanzania katika social media zinavyopostiwa, basi nadhani unaweza ukawatambua haraka haraka kwamba huyu kufoji, huyu original na huyu yukoje. Kwa hiyo ukiona kama mapambano yanapigwa hapa Tanzania, unakuwa unapitia kwenye social media, ndio unapitia, unakuwa unaangalia. Watanzania sasa hivi wengi si waelewa na wengi ni wasomi, ndio maana wadanganyiki.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi kwa mfano mimi gym kwangu tu pale Dar es Salaam wabondia wasomi ambao ni magraduate ninao karibia 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo muongopei mtu kitu, lakini pia kuna wengine wanajua kuchambua sasa hizo fight. Mtu akiangalia tu fight kama haijatangazwa matokeo anakuambia pale kashinda fulani. Kwa hiyo Pia wapo. Kwa hiyo sasa ukitaka kujua kama kuna mabondia wa kufoji na original, uko wanapiga mapambano na kunapitia kwenye comment zile, basi utajifunza vitu na wewe utajua bwana Lugano.
Basi mimi nikushukuru sana, na najua mara baada ya pambano nitakutafuta angalau nipate mtazamo wako, kwa sababu wote tunamwombea Mwakinyo kama bondia wa Kitanzania aweze kupeperusha bendera vyema ya Tanzania, na tuje tufanye mapokezi makubwa ili pia afungue milango kwa mabondia wengine, lakini pia jimu ya Amoma pia iweze kuwa na ramani kubwa sana duniani kwamba hapa ndipo alipotokea Mwakinyo.
Ndugu yangu, haina shida, tuombe uzima, tuombe heri. Nadhani wanasema kwamba usiku wa deni haukaliagi kucha. Leo tumeona way in ambayo ilikuwa iko developed there na kila kitu kimefanyika, kimeenda vizuri, so let's wait tomorrow about to see the fight, what is going on, but we have a sure we're going to win the fight. There was no any kind of the complaining, but everything is going to be fine. Thank you so much for your patronage. Thank you for your cooperation.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na bondia wa Mwakinyo kwa maana ya kocha wa Mwakinyo akifahamika kama Amoma. Nilikuwa nazungumza naye hapa kuweza kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Ivory Coast kwa sasa, ye mwenyewe akiwa yuko Tanzania, nini ambacho kimesababisha, na akazungumza yale ambayo amesababisha. Kulikuwa na tetesi nyingi sana na maneno mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba kuna hiki, kuna hiki na hiki, lakini yeye kaweka wazi kabisa kinachoendelea na nini ambacho anakifanya kuhakikisha kama Mwakinyo anafanya vizuri.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.